بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم وبارك وزد وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا بتقوى الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، وأحثكم على طاعته، وأستفتح بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تبيانه: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Ikhwani fillah, ama baada ya kumhimidi anayestahiki himdi, naye si mwingine ni Allah tabaraka wa taala, pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu katika iman, kwanza kabisa naichukua fursa hii kuihusia nafsi yangu iliyokuwa dhaifu, pamoja na kuzihusia nafsi zenu zilizokuwa tukufu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika iman, tukienda katika Suratul Munafiqun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ya 9 anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Ndugu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura hii amewazungumzia watu ambao kwamba wana sifa mbaya, nao ni almunafiqun. Lakini ndani yake mwisho wa sura Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya iltifat, khitabu anaipeleka kwa waumini, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mna imani, ya ayyuhalladhina amanu billahi wa rasuli, ay sadaqullaha wa rasula, enyi ambao kwamba mlimwamini Allah na mkamwamini mtume wake, mkamsadikisha Allah na mkamsadikisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amilu bima shara'ahumullahu lahum, na mkatenda ama wakafanya hawa watu yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewawekea ni sharia kwa wao. Mwenyezi Mungu baada ya kuwanadi hawa watu nidaun ambayo kwamba ni khasun, ni kwa watu maalum, si kwa kila mtu, ni kwa alokuwa na sifa ya iman. Kwanza amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akakubali kuyatenda mambo ambayo kwamba yapo katika Al-Qur'anul Karim na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwaita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia amri, anasema kwamba la tulhikum amwalukum wala auladukum, la tushghilukum amwalukum wala auladukum, isiwashughulisheni nyinyi mali zenu wala watoto wenu, an dhikrillah, kutokamana na utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yani hiyo mali na hao watoto isiwe ni sababu ya kusahau utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahfi ameisifu hiyo mali na hao watoto kwa sifa gani? Anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mwenyezi Mungu anasema hiyo mali na hawa watoto ambazo kwamba hizo ni neema kwenu nyinyi, si jengine isipokuwa ni mapambo katika uhai wa dunia. Na mapambo yanapokuja sio kwamba ni bora, kama anavyosema Allah katika aya 14 Suratu Ali Imran, zuhina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'am walharth dhalika mata'u alhayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Mwenyezi Mungu anacho kitu kilichokuwa bora kwake yeye kuliko hizi mali. Ikiwa mumependekezewa nyinyi watoto na wanawake na mali, fedha, dhahabu, mali zilizokuwa nyingi katika wanyama, mafarasi, hizo zote mali hizo hazina faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La naf'a lilmal, hakuna manufaa kwa mali, illa in ufiqa, isipokuwa hiyo mali in unfiqa, ikitolewa hiyo mali lima yurdhi llah, kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anaridhia. Tofauti na hapo, mali haina manufaa. Ikiwa mali haikutolewa kwa ajili ya Allah, ile mali hainufaishi. Ikiwa wale watoto hawakufundishwa Allah ni nani, wale watoto hawatanufaisha yaum alqiyama. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbik, vyenye kubakia ni aqwal na a'mal ambazo kwamba zimefanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ndio bora mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuliko hao watoto na hao hizo mali ambazo kwamba ni mapambo ya dunia, na dunia siku zote mfania, dunia ni yenye kutoweka. Wanasema dunia imesifika kwa vitu vitatu. Ad-dunya tadhurru, hii dunia inadhuru. Kwanza, ad-dunya taghurru, dunia inaghuri, yani inadanganya. Dunia kwanza inakudanganya, inapokudanganya wewe ukajisahau na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tadhuru, kisha inakudhuru hiyo dunia. Kisha inapokudhuru kwamba ile siku unatoweka duniani, tamurru, dunia inatoweka. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, mnautanguliza sana uhai wa dunia, na uhai wa dunia ni mchache, lakini uhai wa akhira ni bora na ni wenye kubakia. Ad-dunya aqallu min al-qalil wa ashiquha adhallu min ad-dalil, hii dunia ni chache kuliko vitu vilivyokuwa vichache, na mwenye kuipenda dunia ni wadhalilifu katika watu wenye kudhalilika zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tulhikum amwalukum wala auladukum, hizo mali zenu mlizokuwa nazo na hao watoto wenu mliokuwa nao isiwashughulishe nyinyi na utaji wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu innama amwalukum wa auladukum fitna, haikuwa isipokuwa hizo mali zenu na watoto wenu kwenu nyinyi ni fitna. Wallahu indahu ajrun adhim, na Mwenyezi Mungu kwake yeye ndio kuna ujira uliokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu anasema la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Mufassiruna wakaitafsiri dhikrullah imekuja kwa maana gani, akiwemo Muqatil ibn Sulaiman akisema kwamba ni as-salat al-maktuba, ni swala iliyofaradhisha. Ata ibn Abi Rabah akasema kwamba ni as-salatu al-mafruḍa, ni swala iliyofaradhiwa, kuonesha kwamba isikushughulishe mali wala watoto ukasahau jambo la swala.
Lakini Alimamu Ibnu Atiya katika tafsiri yake ikasema kwamba hii dhikri imekuja kwa umumu, kwa maana kila ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekifaradhisha. La tushghilukum amwalukum wala auladukum anis sala wa ghairiha, isiwashughulishe mali zenu wala watoto wenu na sala wala kitu chengine, min faraidhi lislam, katika faradhi za Uislamu. Yani usiache faradhi katika faradhi za dini ya Kiislamu kwa sababu ya kushughulishwa na mali, iwe ni kuitafuta mali ama ni kwa sababu ya biashara ama ni kwa sababu ya kuikinga ile mali, usishughulishwe. Mwenyezi Mungu amewasifu watu akasema, rijalun la tulhihim, kuna watu ambao kwamba hawashughulishwi na biashara wala bai'a wala kuuza, an dhikrillah, na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba utaji ina maana nyingi katika Al-Qur'anul Karim, ikiwa katika jumla ya maana zake dhikri inakuja kwa maana ya as-sala. Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Dhikrillah bi maana as-sala. Adhikri inakuja kwa maana ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Adhikri inakuja kwa maana ya ilmu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Adhikri inakuja kwa maana ya Al-Qur'an Al-Karim, lakini alhasil kwamba kila ambacho kwamba kinaitwa ni utaji wa Allah, iwe ni kumsabihi Allah, iwe ni as-sala, iwe ni faradhi katika faradhi za sala za Uislamu, inatakana mali wala watoto wasikushughulishe ukasahau kwamba kuna kitu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwazungumzia hawa munafikun, anaileta hii habari ama anatupatia sisi hii nidaa, anatukhutubia sisi waumini kwa ajili kwamba tusiwe na sifa za hawa munafikun ambao kwamba mali yao na watoto wao wamewashughulisha wakaiacha dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika, akaleta sharti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yaf'al dhalika, na ambaye kwamba atafanya hilo, yani atashughulishwa na hiyo mali, akashughulishwa na hao watoto, akaiacha, akaacha utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani mali ikawa ni sababu wewe ukaacha ima ni sala ama watoto ikawa ni sababu wewe ya kufanya ukaisahau swala, kwa sababu hawa watoto ni fitna kwako wewe, ukajisahau nao. Ama hii mali ni fitna kwako wewe, hujui kwamba mali umepatiwa ni neema, lakini imekuja kwako wewe ni mtihani, kukufanyia wewe mtihani. Ni vipi utashughulika na hiyo mali? Je, utafuzu mtihani huo kwa kumwogopa Allah, ama utashughulika na hiyo mali ama hao watoto umsahau Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa Mwenyezi Mungu anasema waman yaf'al dhalika, na yoyote ambaye kwamba atafanya hilo. Hii man ni katika alfadhul umum, yoyote kaina man kana, yoyote ambaye kwamba atalifanya hilo kwa sharti kwamba ukilifanya hilo utafanyika nini? Faulaika humul khasirun, watu hao ni watu ambao kwamba wamepata hasara, ni hasara kubwa ambayo kwamba wameipata watu kama hao. Na hasara inayozungumziwa hapa si hapa duniani, ikhwani fillah, ni hasara ya milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atuzindushe katika usingizi ambao kwamba tuko nao wa kujisahau. Ikhwani fillah, maneno haya ni mazito. Mwenyezi Mungu anapotuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Haya maneno si maneno ya mchezo, ni maneno yaliokuwa mazito. La tulhikum amwalukum wala auladukum, hiyo mali na watoto wasiwashughulishe na utaji wa Allah.
Mkawa kama wale ambao kwamba wamezungumziwa katika sura Takathur. Mwenyezi Mungu anasema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Maneno mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala nasema kumewashughulisheni nyinyi atakathur, kujifakhiri kwa kusanya mali na watoto. Sasa hii fakhri kila mtu ambaye kwamba yuko nao anajifakhiri katika ulimwengu wetu, si fakhri nyingine isipokuwa ni fakhri ya mali ama watoto. Sasa hili ambalo kwamba limewashughulisheni nyinyi mkasahau utajo wa Allah mpaka mnaenda kuyazuru makaburi, hii ni habari ambayo kwamba ni mzito, kwa sababu ndani ya huko katika darul haqi, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, mtaulizwa siku hiyo kuhusu kila neema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufasiria, anasema kwamba mtu ataulizwa hata yale maji baridi aliyokunywa. Na maji baridi si kwa maana yametoka katika friji, la, yale maji ambayo kwamba yako na ubaridi tu ule wa kawaida, ataulizwa kuhusu neema kama hiyo. Je, neema ya watoto? Je, neema ya mali? Sasa ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu anasema hiyo mali isitushughulishe sisi wala hawa watoto wetu, iwe isiwe ni sababu ya kwamba sisi tukauacha utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani usiwe na, ikiwa ni mali, usiwe na ubakhili wa kuitoa mali kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kushughulika na mali ukawa na ubakhili. Ama isikufanye labda kazi ama biashara kwa sababu ya kuitafuta mali ikakuacha wewe unapitwa na faradhi ima ya sala ama faradhi nyingine katika faradhi za dini kwa ajili ya kuitafuta mali. Ikhwani fillah, huu ni ujumbe ambao kwamba ni mzito kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anatuambia mimi na wewe, kwa sababu tunaposhughulishwa na hivi vitu ni jambo gani litatokea? Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, ni khasara, hakuna kitu kingine isipokuwa ni khasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema faqsusil qasas, simulia visa ili watu wapate fikra ama ibra ama mazingatio katika vile visa. Yuhka anna malikan adhiman kana mutazawijan min arba'in nisa. Kuna hikaya imepokelewa kwamba kuna mfalme aliyokuwa mkubwa. Huyo mfalme alikuwa na mali nyingi, ufalme wake ni mkubwa, lakini huyu mfalme kana mutazawijan min arba'in nisai, alikuwa ameoa wake wanne. Mfalme yuko na wake wanne, mali yake ni nyingi, lakini katika hawa wake wanne tunaambiwa nini? Huyu mfalme kana yuhibbu azawjata rabi'ata hubban jununiyan, alikuwa akimpenda huyu mke wa nne mapenzi ya wenda wazimu, yani kawa yeye humwambii kitu kuhusu mke wa nne. Yafalu kulla ma biwus'ihi liirdaiha, huyu bwana yafalu kulla ma biwus'ihi, anafanya kila ambacho kwamba kiko chini ya uwezo wake, liirdaiha, kwa ajili ya kumridhisha mwanamke. Kama unavyojua mtu unapompenda basi unafanya chochote ili afurahike, unafanya lolote ili awe katika furaha kila wakati. Sasa huyu bwana katika wake wanne hawa wote, akawa mapenzi yake yote yapo kwa huyu mke wa nne, anafanya kila jambo ambalo kwamba liko chini ya uwezo wake ili mwanamke apate kuridhika. Wa amma zawjatu thalitha, ama huyu mke wa tatu, kana yuhibbuha aidan, vile vile alikuwa akimpenda huyu mke wa tatu, naye pia alikuwa akimpenda, lakini si kama yule wa wangapi, mke wa nne. Na namna alivyokuwa akimpenda huyu mke wa tatu hailinganishi na namna alivyokuwa akimpenda mke wa nne. Wa amma zawjatuhu thaniya, ama mke wa pili, fakanat maladhahu inda shadaidi Haithu tastami'u ilayhi daiman watatawajadu liqurbihi inda dhiqi. Huyu mke wa tatu, huyu bwana yeye alikuwa akimtegemea, yani huku kwengine anapeleka mapenzi, lakini huyu mke wa tatu, huyu mke wa pili afwan, akiwa akipata na shida ndo anarudi kwa mke wa pili, akipatwa na tatizo anarudi katika mke wa pili, akipatwa na dharura yoyote, ana stress, anaenda kwa mke wa pili. Mke wa kwanza, wa nne, yeye ni kumpenda na kumtimizia kila haja yake. Mke wa tatu akimpenda, lakini katika kumpenda, kana yashuru annaha qad tatrukuhu yawman ma min ajli shakhsin akhar. Huyu mke wa tatu kuna kitu alikuwa akiogopa kwamba huyu mke wa tatu kuna siku mimi huyu atanikimbia kwa ajili ya mtu fulani. Mke wa nne akipenda sana na akimpatia kila kitu. Watatu anampenda lakini ana hofu kwamba huyu kuna siku atanikimbia huyu kwa sababu ya mtu fulani. Lakini huyu mke wa pili yeye si kwamba alikuwa akimpenda, lakini alikuwa akimtegemea kuondosha stress zake, matatizo yake na majanga yake. Na huyu alikuwa naye akijitolea kumfanyia kila kitu kwamba zile stress zimuondokee huyu mke wa pili. Wa amma zawjatuhu alula, ama huyu mke wake wa kwanza, fakana yuhmiluha wala yar'aha wala yu'tiha haqqaha. Huyu mke wa kwanza alikuwa huyu bwana hampendi, amemtelekeza, hampatii haki yake, hamshughulikii, hamwangalii, hamchungi wala hampatii, hamtimizie haki zake. Ikhwani fillah, mke wa nne ndio alikuwa mapenzi yake huyu bwana yapo katika mke wa nne, akimpatia kila kitu. Mke wa tatu alikuwa akimpenda, lakini yuko na hofu kwamba kuna siku atamkimbia. Mke wa pili alikuwa yeye ndo anamtegemea katika kumchungia kila kitu chake na kumwondoshea stress. Lakini mke wa kwanza akawa hana shughuli naye na amemtelekeza, hamtimizie haki zake. Tukiangalia hawa wake wanne namna walivyopangika katika hadhi zao kwa huyu bwana mfalme. Wa fi yawmin min al-ayyam, siku katika masiku ambayo kwamba ameishi huyu bwana, maridha maradhan shadida, huyu mfalme akapata maradhi makali, akawa anaugua ugonjwa uliokuwa mkali. Fasha'ara annahu qad iqtaraba ajaluhu, akahisi kwamba ajali yangu imekurubia, kwamba hapa mimi ninavyoumwa hivi, mimi sina muda isipokuwa nitafariki. Waqala fi nafsihi, na akasema katika nafsi yake huyu bwana baada ya kupatwa na maradhi kama haya, ana alana ladayya arba'u zawjat, mimi sasa niko na wake wanne. Wala uridu an adhhaba ila alqabri wahida, wala mimi sitaki niende kaburini aliyakuwa niko peke yangu, wakati mimi nilikuwa na wake wanne na wapenda na wafanyia kila kitu. Falimadha la akhudhu ihdahunna ma'i ila alqabri litunisa wahdati, kwa nini simchukui mmoja katika hawa wanne nikaenda naye ndani ya kabri? Huyu mwanamke mmoja hapo kama nitaenda naye ndani ya kabri akaniondoshea ule upweke akanipumbaza. Huyu bwana amekurubia kufa, anazungumza katika nafsi yake haya maneno. Fastadaa zawjata rabi'a, akamuita yule mke wa nne. Alipomuita mwambia, ahababtuki akthara min baqi zawjati, hakika mimi nilikupenda wewe kuliko wake wangu wote. Wewe mapenzi yangu kwako yalikuwa ni hatari, mapenzi yangu yalikuwa ni uendazimu kwako wewe. Walabaitu laki kulla raghabatik, na nilikutimizia kila matakwa yako, kila kitu unachoniambia. Ukisema unataka gari, mimi nakununulia gari. Ukisema unataka nguo fulani umeiona, nakununulia. Ukisema unataka nini, kila kitu unachokihitaji mimi nakupatia. Fahal tardaina an ta'tiya ma'i litunisini fi qabri. Sikiliza, mfalme anamwambia nini mke wa nne? Anamwambia fahal tardaina, Je, unaridhia wewe kwa mapenzi niliyokupatia, kwa huduma niliyokupatia, kwa namna nilivyokuwa na kujali na kuchukulia kwamba wewe ni first priority kwangu mimi, je, waridhika kwamba mimi uende na mimi ndani ya kabri ili uniondoshee upweke ndani ya kabri? Yule mwanamke hakujibu kitu, akaondoka. Huyu bwana akashangaa, yani namna nilivyokuwa na mjali leo ndo napatiwa haya, ndiyo malipo yangu. Fa ahdhara zawjata thalitha, akamuita yule mke wa tatu. Sikiliza, mke wa tatu, mke wa tatu anaambiwa na huyu bwana, ahbabtuki tilata hayati, nilikupenda wewe maisha yangu yote. Fahal turafiqini fi qabri, je, utakuwa na usuhuba na mimi ndani ya kabri, uniende na mimi ndani ya kabri, angalau nisijihisi mpweke ndani ya kabri? Huyu mwanamke naye akasema bitabii la, siwezi kwenda na wewe ndani ya kabri. Wa inda mautika, na unapokufa wewe, saadhhabu wa atazawaju min ghairika, nitaondoka nitaolewa na mwingine. Huyu ni yule ambaye kwamba alikuwa anahofia kwamba kuna siku atafanya nini, ataondoka, anamwambia maneno kama haya. Anakuja mke wa pili, anamwambia namna hiyo, sema ana kuntu daiman aljau ilaiki inda dhiqi, mimi siku zote nilikuwa na kutegemea wewe ninapopatwa na dhiki, nikiwa na stress na kufuata wewe, nikipatwa na tatizo na kufuata wewe, na wewe ulikuwa unajitolea kuhakikisha kwamba mimi nakuwa vizuri, ile dhiki inaniondokea, stress inaniondokea. Je, fahal turafiqini fi qabri, je, utasuhubiana na mimi ndani ya kabri yangu? Angalia huyu mke wa pili anamwambia ana la astati'u, ana la astati'u, mimi siwezi talbiyata da'wati, siwezi kukujibu ilo jambo unalotaka, lakini aiduka, lakini mimi nitakuahidi an usilaka ila kabrika, nitakufikisha ndani ya kabri yako. Yaani mimi siwezi kuingia na wewe ndani ya kaburi, lakini nitajitahidi siku ukifa nikupeleke mpaka kaburini, kisha mimi nirudi. Huyu mfalme baada ya kuyasikia maneno kama haya kutoka kwa wake zake watatu ambao kwamba ndio alikuwa akiwapenda na akiwategemea, basi akahuzunika sana. Wa akhiran, lakini mwisho anakuja mke yule wa kwanza, hali ya kuwa fi halatin hazilatin dhaifa bisababi ihmalihi laha. Huyu mke anakuja katika hali ambayo kwamba ni dhaifu, ni mnyonge, hana furaha, kwa sababu huyu bwana alimtelekeza akawa amshughulikii. Alipokuja mpaka pale, anamwambia ana urafikuka, mimi nitasuhubiana na wewe fi kabrika, katika kaburi yako. Mimi ndio nitasuhubiana na wewe katika nini? Kaburi yako. Mimi ambapo kwamba ulinitupa, mimi ambapo kwamba uliniacha, nitasuhubiana na wewe. Huyu bwana akatokwa na machozi akasema, la wallahi, lau ningejua ama zama zinarudi nyuma, ningekuwa mimi nakuchukulia wewe ndio mtu wa muhimu, ningekujali, ningekufanyia kila kitu, kwa sababu namna unavyonilipa ni tofauti na hawa ambao kwamba niliwachukulia ni wa muhimu. Sasa ikhwani fillah, hadha haluna, hii ndiyo hali yetu. Kwa nini ni hali yetu? Huyu mfalme ni mimi na wewe, anayezungumziwa hapa ni mimi na wewe. Fa amma zawjatu rabi'a, ama huyu mke wa nne, fahiya aljasadu, ni mwili uliokuwa nao. Angalia mwili unapoupatia kila kitu. Mili yetu tunapatia chakula kizuri, kinywaji kizuri, unahakikisha unalala pahali pazuri ili usiumie. Unafanya mazoezi, umeweka ratiba ya mazoezi ili mwili wako uwe fiti. Labda kuna watu wamepangilia mpaka milo wanaokula ili mwili wake labda kama tumbo isiwe kubwa. Hii yote ni kuhakikisha mwili unakuwa vizuri, lakini sikiliza unavyoambiwa na maneno ya wanazuoni wanavyosema kwamba ya khadima aljismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ribha bima fihi khusran aqbil ala an-nafs wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la biljismi insan.
Wewe mwenye kuutumikia mwili, ya khadima aljismi kam tashqa li khidmatihi, ni mara ngapi mpaka lini wewe utapata dhiki, utapata stress kwa kuutumikia mwili wako? Watafuta faida ambapo kwamba kuna hasara. Huu mwili unapoingia ndani ya kabri, hakuna jingine isipokuwa mwili utaliwa tu na wadudu. Aqbil ala nafs, ielekee nafsi yako, wastakmil fadailaha, ikamilishie fadla zake nafsi. Fa anta bilnafsi la biljismi insan, nafsi itimizie yale mahitaji yake. Mahitaji yake ni nini? Ikataze nafsi na kutokamana na shahwa, ikataze nafsi kutokamana na matamanio, ielekeze nafsi yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia mke wa nne, kumbe ni mwili ambao kwamba sisi leo tunapoteza muda, tunapoteza mali, tunapoteza kila kitu kwa ajili ya kuhudumia. Kumbe siku ambayo kwamba tunafariki mwili kama huu hauna shughuli na sisi. Wa amma zawjatu thalitha, ama huyu mke wa tatu ni nani? Fahiya almalu, nayo ni mali. Huyu mfalme alikuwa na hofu kwamba kuna siku huyu mke wa tatu atamwacha, nayo ni mali. Unapofariki tu mali nayo inakuacha, inaenda kwa mtu mwingine, imma ni kwa kuridhia wewe ama kwa kutoridhia. Ile mali hauwezi ukaizuia kwamba isiende kwa yule mtu, imma ni kwa kurithi ama ni kwa kupora, mali itaondoka. Wa amma zawjatu thaniyatu, ama mke wa pili alikuwa ni nini? Fahiya alahlu wal asdiqa, ni family ambazo kwamba tuko nazo na marafiki ambao kwamba tuko nao. Sasa mke wa pili aliposema kwamba yeye hawezi akaingia na yeye kaburini, lakini kitu anachoweza ni kumfikisha ndani ya kabri, kisha akarudi nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'u almayyita thalathatun maluhu wa ahluhu wa amaluhu fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu. Mtume anasema kwamba yatba'u almayyita thalathatun, mtu anapofariki, anapokuwa ni maiti, anapopelekwa ndani ya kabri, vitu vitatu vinamfuata: mali yake inamfuata, watu wake wanamfuata, na amali yake, matendo yake aliyofanya pia yanamfuata. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, vitu viwili vinapofika ndani ya kabri ama vinapofika kwenye kabri vinarudi, lakini kitu kimoja kinabakia na yeye mpaka siku ya Kiyama, nayo ni amali. Mali itarudi nyumbani, marafiki na ndugu na watoto wote watarudi nyumbani, lakini kitu ambacho kwamba kinabakia na wewe ndani ya kabri ni amali yako. Kwa hiyo ukitafuta kitu ambacho kwamba ni cha kusuhubiana nacho, ambacho kwamba hakitokuacha, si chengine isipokuwa ni amali, naye ndio ni mke wa kwanza. Amma zawjatul ula fahiya al-amalu salih, yule mke wa kwanza ni amali iliyokuwa ni yenye kusulihi. Hatuna sisi ambacho kwamba kitatunufaisha isipokuwa ni amali ama matendo ambayo kwamba tumeyatenda kwa ajili ya Allah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Dhikrillah ndio katika amali, dhikrillah ndio kitu ambacho kwamba tunatakana tufungamane nacho. Ikiwa tutaisema dhikri ni sala, ikiwa tutasema dhikri ni kumsabia Allah, ikiwa tutasema dhikri ni Alquran, ikiwa tutasema dhikri ni alilm, vyote hivi ndivyo vitu vya kufungamana navyo ili tuokoke mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuzundushe katika usingizi wa kujisahau. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.